A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Maashara alhadhirin, wakati umekimbia na pana haja mgeni rasmi azungumze, watu wale wa kuswali waende wakaswali, lakini nitaongea bil ikhtisar ili kupeana heshima ya maqam ya Sheikh Said Fundi. Kisha baada ya hapo mshairi tutampa dakika zake tatu amalizie kiu chake cha mahaba, alafu nirudi nipeane mukhtasar wa taasisi ya Shifa, alafu nimkaribishe mgeni rasmi. Baada ya hapo chakula kiandaliwe, watu wale, alafu waende wakaswali. Mume pochi, hii mada inawapendeza sana dada zetu. Mume pochi, ndivyo sivyo? Inawapendeza sana dada zetu, na mimi naona kabla ya kuigusia mume pochi, muniruhusu nitengeneze salad, kwa sababu mapishi yashamalizwa. Sheikh Yusuf kapika vizuri, Dr. Hassan kapika vizuri, Sheikh Richard ndio usiulize. Sijui bana mapishi haya katoa wapi Sheikh wetu. Sasa mimi sifai tena kupika, mimi nitengeneze salad tu. Salad ni dakika ngapi kutengeneza salad? Dakika 2, sio? Kwa hiyo mimi nitengeneze salad basi watu wapate kula. Kuna mambo mawili ambayo kwamba wanandoa wengi yanawasumbua, ndio mimi nitayazungumza kwa dakika chache. Jambo la kwanza ambalo wanandoa wengi sana linawatatiza ni ilmu nafsi. Ilmu nafsi ya mume na ilmu nafsi ya mwanamke, wanaziita psychological behaviors. Kuna tabia mwanamke anazo, na ni wanawake wote duniani, awe ni mwanamke Marekani, awe ni Mwafrika, awe ni Muasia, awe ni Muhindi, alhasil ni mwanamke, tabia hizi anazo. Awe ni tajiri, awe maskini, awe ni wa rangi yoyote, maadamu ni mwanamke, tabia hizi anazo. Alafu kuna tabia za mwanamume ambazo kwamba awe ni tajiri, awe maskini, awe ni Mwafrika, awe ni Mwarabu, awe ni Mzungu, awe ni Muhindi, maadamu ni mwanamume, tabia hizi anazo. Wanaziita tabiatul khulqiyya, psychological behaviors. Kwa hiyo naomba munisikilize vizuri upate kuzijua tabia hizi. Mniruhusu nipate kuanza na wanaume au wanawake? Nianze na wanawake. Basi takuwa napiga moja kwa waume, kwa wanawake, nyingine kwa wanaume. Mnasemaje hapo? Sawa. Tabia ya kwanza ya mwanamke, ulama jinsi wanasema almar'a tatakallamu fil yawmi akthara min 7000 kalimat walmar'u yatakallamu fil yawmi akthara min 3000 kalimat. Mwanamke kwa siku moja anazungumza maneno zaidi ya 7,000 na mwanamume hata 3,000 hapitishi. Kwa hiyo waume ndio pale wasikia mume wangu nikwambie, sinaambia basi nakwambia leo mapishi yampendeza. Umesikiaje matamu? Mume wangu nikwambie, usiniambie. Ah, jamani, joli nkukaa vizuri mume wangu. Basi mume wangu jua, basi jamani, Hanana nkuja hajisikii vizuri, mgonjwa. Yaani kila akisema yeye anasema tu. Usimwambie bana mume wangu, bana mke wangu, kwani wewe bana nimpitirie? Urekodiwe mpitirie? Hapana. Hiyo ndio nature yao. Vile vile wanaume nao, wanaume hawapendi kuombwaombwa. Haya maumbile haya maumbile, wanaume hawapendi kuombwaombwa. Mwanamume anafurahi akitoa, Msiambiwe, mwanamume anafurahi akitoa. Alrijalu qawwamuna ala nisa, nafaka zile liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, akifanya mwanamume anasikia raha. Lakini kuombaomba, naomba shilingi 5 ya chumvi, naomba shilingi 10 ya sukari, naomba shilingi 3 ya pilipili, naomba shilingi 100 ya sukari, naomba shilingi 200 ya mchele. Mwanamume hapendi, inamchukiza. Kwa hiyo ili ukae na mmeo vizuri, kabla hamjaamka mpatie bajeti ya siku vizuri, mpe ile bajeti ya siku hii hapa, mume wangu, basi haya ndo matumizi ya leo, inshallah utaniangalilia, Allah kubarik, hapo sawa. Lakini saa 2 umeomba, saa 5 umeomba, please call me, reverse call, miss call, siku nzima unamuomba tu. Wanaume hii sisi hatupendi. Sifa nyingine ya kimaumbile ya mwanamke, wanawake tuhibu tazayun, mwanamke anapenda mapambo, mwanamke ni mapambo. Na hili wanaume wengi wanasahau. Unapompangia mkeo pesa ya matumizi, na usisahau kumpatia pesa ya mapambo. Mwanamke kujipamba, sio mkeo unamshindisha dera wiki nzima, dera hilo hilo moja la kupiga deki la kuosha vyombo, kisha unamsifu, mke wangu na imani ya kisahaba. Hapana, ubakhili mkubwa huo. Tenga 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 kima, angaa mkeo awe akijipamba. Sifa nyingine ya kimaumbile wanaopenda wanaume, wanaume wanapenda wake wajipambe kwa ajili yao, wake wajipambe kwa ajili ya waume wao. Lakini bahati mbaya wanawake wengi wa siku hizi anajipamba pakiwa na harusi tu peke yake, anakwenda saloon, pedicure, manicure zote changanya hizo, piko wapi changanya, lakini ni harusini. Ndio kuna bwana mmoja aliteseka sana, mke mume wangu njoo nichukue usiku, akamwambia sawa. Basi kaenda harusini, anakwenda kumchukua mke wake, kampita. Mke wake ashangaa, vipi huyu? Nabisa akatoa simu sasa, anampigia simu. Mara imeita, mke wangu wewe? Mimi mume wangu. Hapana wewe siye. Kwa nini? Kwa sababu hajaimuona uzuri huo wote nyumbani, huwa hauoni, kauonea harusini. Kwa hiyo wanaume wanapenda wanawake wakijipamba, wakiwa wajipambe kwa ajili ya waume zao. Sifa nyingine ya kimaumbile ya mwanamke, mwanamke anapenda kuchunguza. Mwanamke anapenda kuchunguza. Wanaume mwanamke anapenda kuchunguza haya maumbile yao. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku moja usiku wa manane imekuja risala, kaenda Baqi. Kwa wale waliofaulu kwenda Madina, utaona nyumba za Mtume na Baqi sio mbali sana, ni masafa mafupi sana. Sasa akaamka polepole, asimwamshe Aisha, radhi za Allah zimwilee, anakazana kwenda kuchukua risala, anamhisi mtu anamfuata nyuma, kaongeza kasi, anayemfuata nyuma pia vile vile kaongeza kasi, kaenda akachukua risala. Aisha akamwona, mume wangu kumbe anapokea risala, karudi mbio. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi kwenda kitandani polepole, anamsabia na hema akajua wewe yule CID wa kimataifa ilikuwa ni huyo. Ndio maana ukimfichia mke simu unampa shida. Mtania radhi waume, manake siku hizi password za ajabu ajabu, contact name za ajabu ajabu, fundi gereji, miss call, contact name is fundi gereji, miss call, adui mkubwa. Miss call za ajabu ajabu, yani simu inawekwa password hata ile simu inawekwa password hata cheni ya kufunga mkokoteni una afadhali, yani makona kona mingi. Almuhimu tu mke asipate kuona. Sasa hii huwa inawanyima raha sana, wanakosa amani sana sana sana, wanakosa amani sana.
Na wanawake vile waliopatiwa kipawa, ujumbe unaweza tumwa pale na simu iko pale na mke akaona nani katuma ujumbe. Wanawake, uongo kweli? Simu iko mbali, umetuma ujumbe, yeye ataona ni ujumbe gani. Wewe huwezi ona ni ujumbe gani umetuma, lakini yeye anaona. Hii ni sharpness ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu kawaumba kwao. Lakini pia vile vile wanawake, miongoni mwa tabia za kimaumbile za wanaume, wanaume wanapenda kuheshimiwa, wanapenda kutuiwa. Sheikh Rishad kaieleza hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda ahada la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Mwanamume anapenda akisema awe anasikilizwa, akielekeza kiwe kinafanyiwa kazi. Mwanamume hataki mengi, ni haya tu peke yake. Kila akisema ukifanya, mume anapata amani, anapata raha kabisa, maana ni mfalme wa nyumba. Lakini mume akisema wewe unajibiza, akisema yes wewe unasema no, akisema no wewe unasema yes, akisema kulia wewe unasema kushoto. Hiyo nyumba itakuwa na amani. Haya ni maumbile yetu. Sifa nyingine ya kimaumbile ya mwanamke, mwanamke anapenda maneno mazuri, sababu mwanamke anasikiliza sana. Mwanamke anasikiliza sana, anapenda maneno mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni siku ya Zainab radhi Allah zimwelee, ukaraa wa kibinadamu akatoka. Sasa mlango hakuufunga, Zainab akaona wivu akaufunga kwa ndani. Mtume karudi kasukuma mlango, mlango ufunguki. Zainab anamwambia, leo ni siku yangu, umeenda kwa wakeze wengine, sikufungulii. Na mlango wa mbao, Weida ungefanyaje? Mlango wa mbao, mkeo akwamba hivyo, sikufungulii. Si ni kung fu. Asubuhi yake seremala atakuja kutengeneza. Lakini akatumia maneno mazuri, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Akaongea maneno mazuri, akamlainisha moyo wake. Kwa hiyo mkeo vile vile mpatie maneno mazuri, hata kama ni ya uongo. Mwambie, when I see you I cry and when I miss you I die. Akasema naona hajafa, lakini akacheka, thank you mume wangu. Maneno mazuri. Wanaume miongoni mwa sifa zao za kimaumbile, mwanamume hapendi kusifiwa mwanamume mwingine. Dada zangu, msiasifie waume zenu wanaume wengine. Fulani mashallah yuko sawa, ajua kuvaa smart kama nini. Hapana. Hapana. Hapana, hapana. Hili wanaume walipendi. Sifa nyingine ya kimaumbile ya wanawake, mwanamke hapendi kupigwa. Nisikilizani vizuri waume wapendwa. Ipo aya, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadhribuhunna. Ipo aya ya kupiga, japo ulamaul tafasiri wameieleza kwamba kipigo adharbu ghaira mubarrah, kipigo kisichovunja mfupa, kisichofurisha mwili. Lakini maumbile yao generally wanawake hawapendi kupigwa, sababu wana maumbile soft sana. Mwanamume, hebu shika mkono wako hapa usikie. Shika mkono wako mwanamume hapa usikie. Rafrafu, sio? Yani mkono sugu, tafikiri lami. Nenda kamshike mkeo mkono wako leo vizuri uhisi. Tafikiri pamba. Sasa naambia wewe unampiga ngumi mkeo, unamkata mdomo, kisha inakuwaje? Ndio kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Bwana Simba. Kwa kifupi kabisa, huyu bwana mke wake ashamuumiza sana. Yaani anamfanya punching bag. Mke wake anamfanya punching, anampiga mtama, anamuinua, anampiga mbichwa, anamuinua, anamfanya punching bag. Hata siku hiyo Simba akaenda hospitalini, akaambiwa apimwe mkojo. Bahati mbaya masaa ilikuwa ya ruhusu, kwa kile kidude chake akarudi nacho wapi? Nyumbani, bila kusema kama yeye ni mgonjwa. Fajia fajia, bahati mbaya mkewe akamwaga kile kichupa, akakipiga fagio kikamwaga, akasema ewe leo nitauawa. Simba akijua hapa Balaa, fanyaje? Akanusanusa, oh, ni haja ndogo. Basi akatia yake. Ili simba simpige. Kwenda hospitali mpimwa. Simba ni mjamzito. Sasa nasubiri majibu, daktari amweleze, yamechelewa mpaka saa 12 jioni. Simba kawa mkali. Daktari inabidi anazungumza kizungu, this is miracles. It hasn't happened since the commencement of the world. Kuna nini? Nasema no, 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 no. We haven't experienced such invention. Incredible. Baba, mimi naambia sitaki kizungu. Unasemaje? Naambia samahani Mr. Samahani. Wewe ni mjamzito. Kwa hiyo hawapendi kupigwa pigwa. Unaona? Hizi ni baadhi ya sifa za kimaumbile ambazo mwanamume na mwanamke yuko nazo. Mwanamke anapenda kupendwa peke yake. Haya ni maumbile yao. Waulizeni, nasema ukweli ama nasema uongo? Wanapenda kupendwa peke yao. Ipo aya kweli, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha, lakini in terms of individual competency, mwanamke anapenda kupendwa peke yake. Ndio yuko bwana mmoja anaongeza mke wa pili kwa siri. Sasa akamdanganya mkewe kuwa mimi leo ndio bestimani mke wangu. Mkewe kamfukizia kanzu, kamfukizia joho, kamwekea udi, kila kitu. Mara bahati mbaya ujumbe ukaingia, kumbe WhatsApp yake ina notification pale juu, hata kama simu imezima. Na wanawake masaidio wa kimataifa akaona bwana harusi, mbona bado hujafika? Mke akashtuka, ah, kumbe bwana harusi ni huyu. La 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 la. Basi mume akawa na haraka, mume wangu subiri kidogo, nataka nikupe juice kidogo, alafu ndo uende ukae bestimani. Sawa, sawa mke wangu. Basi akampa juice anayoipenda ya pasho, akatia nusu kaputi pale ndani. Mume ankunywa lala. Miss call 75, ujumbe 100 kidogo, bwana harusi atafutwa, msikiti unjaa watu. Kaamka siku ya pili saa 5. Mke wangu yuko wapi? Akaambia una bahati wewe. Siku nyingine ukiamka nkiyama. Dada zetu tuhurumianeni jamani, natupeleka vibaya sana. Kwa hiyo mwanamke anapenda kupendwa, anapenda kupendwa peke yake. Kuna nukta moja muhimu naomba mniruhusu nizungumze, ambayo inasumbua wingi sana wa watu siku hizi. Alhasadu ala ziwaj, hasadi katika ndoa. Aya imekuja sura Al-Baqara, mara mume anajihisi amwache mkewe bila sababu za msingi, mara mke anahisi aombe talaka bila sababu za msingi. Hili tatizo liko sana. Kwa hiyo niombe sana, mkiona dalili kama hizi, basi munapaswa mujisaidie, ima kujizungua wenyewe ama mpate wataalamu wawasaidie kwenye zunguo. Na lao makadhi wetu watakuwa makini zaidi, wawe na basira zaidi, basi asilimia kubwa za ndoa ambazo kwamba zimeharibika katika mujtamai wa sasa, hasadi ni miongoni mwa sababu kubwa. Nikisema hasadi namaanisha hasadi, namaanisha ain, namaanisha sihiri. Zote hizi ni asbabu kubwa sana, ili tupate kuzilinda ndoa zetu. Manake ndoa ni miongoni mwa neema adhim sana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ficheni neema zenu, fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun. Kwa hiyo ndoa ni miongoni mwa neema zinazokusudiwa. Mpaka hapa, Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya na atujalie alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.